Itakapofunguliwa tutakuwa tunashukuru sana.
Wakazi pamoja na wasafiri wanaotumia barabara ya Gishiengo hadi Kijabe, eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu, wanalalamikia kuharibika kwa barabara hii, wakisema imekuwa kero kwa wengi. Wakiongea katika barabara hii, wakazi hawa wamelalamikia kuwa barabara hiyo ni nyembamba na imejaa mashimo mengi, jambo ambalo husababisha wagonjwa na wasafiri kuteseka zaidi wakati wanaenda kutafuta huduma za matibabu katika hospitali ya Kijabe. Barabara hiyo iliyoko katikati ya msitu wa Kijabe ni hatari sababu ipo na vichochoro vingi na magari hayawezi pitana sababu ya mashimo. Vichochoro hivi vikiibua hofu ya usalama wakati gari inaweza kuharibika. Eneo la Kijabe huishi wamishonari wengi sababu ya shule tofauti zilizoko eneo hilo pamoja na kanisa tofauti ikiwemo kanisa la AIC.
Akitutengenezea barabara tutafurahi kwa sababu itasaidia kila mtu, na unaona ni barabara ya hospitali kutoka huko juu mpaka huko chini. Imeharibika mpaka kila pahali, mpaka huko ukienda Kijabe Hospital. Hata iko na mashimo kubwa sana, hata njia ya kupitia kando hakuna.
Sasa niko na mzigo kuteremka hivi, hasiwezi ona mahali gari zinakuja, inakuja inasimama nyuma yako ili ile ingine ipite. Angalia vile imeraruka.
This road should be repaired. I understand it is a national road. Don't know whether it's Kura or Kera. Otherwise, we cry for this road for many years. The first time it was tarmacked was during the Moi era.
Tunaomba KURA waharakishe kwa sababu hii barabara ndio ina connect kwenda Kijabe Hospital. Wagonjwa wakienda huko it is very hectic.
Hii barabara sana sana ilikuwa inatengenezwa na watu wa AIC Kijabe Station, ndio walikuwa nashughulikanga nayo, lakini wakati ilianzwa na hii mambo ya serikali, hata sidhani hii barabara imemaliza mwaka moja na haikuendelea, nikawa sijui ni ilitumika vibaya pesa.
Baadhi ya viongozi wa kanisa kanda ya Pwani wame